Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi watu wa Mungu, amjambo, ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Na leo tuko sehemu ya 14 ya somo letu. Leo tuko sehemu ya 14 ya somo letu. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele kinachosema hatua za kuionyesha siri ya Mungu. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele kitakachokuwa kikisema hatua za kuionyesha siri ya Mungu. Kwa hiyo ni wakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu ambalo linasema ufunuo wa uungu leo, na kama nilivyoweza kueleza, leo tuko sehemu ya 14 ya somo letu inayosema hatua za kuionyesha siri ya Mungu. Kabla hatujaenda kuona kipengele ambacho tutajifunza katika siku ya leo, ni kualike tuweze kupiga magoti kuomba ili kumwalika Mungu aweze kutusaidia katika kujifunza. Basi tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa upendo wako na hekima yako. Asante kwa wema wako wote. Asante kwa nafasi njema uliyotupatia ya sisi kujifunza neno lako. Tunakusii neno lako likapate kuwa ufunuo na likatuongoze hasa kukujua wewe. Hasa tunapojifunza mada hii ya uungu, mada hii inahitaji ufunuo wa moja kwa moja kutoka kwako. Saidie mtazamaji na msikilizaji, weza kumfunulia mada hii, nami Mungu wangu nakusihi ukapate kunitumia kama chombo chako. Naamini unatupenda na wote utaweza kutusaidia endapo tutakuwa wanyenyekevu kuweza kuzielewa mada hizi. Naomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi ninawakaribisheni sana katika somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tuko kipengele cha 14 cha somo letu. Leo tuko kipengele cha 14 cha somo letu.
Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele kinachosema hatua za kuionyesha siri ya Mungu. Hatua za kuionyesha siri ya Mungu. Katika vipengele vilivyofuatilia vya masomo yetu hapo nyuma, tumeweza kuona kuhusu siri ya Mungu na tukaeleza siri ya Mungu ni Kristo. Siri ya Mungu ni Kristo. Lakini hapa katika siku ya leo tutakwenda kuona hatua muhimu sana katika kuielezea ama katika kuielewa siri hii ya Mungu. Hatua za kuionyesha siri hii ya Mungu. Hapa tutasoma maandiko matatu, kisha baada ya hapo tutaanza kulichambua andiko moja baada ya andiko jingine. Kwa hiyo tutasoma maandiko matatu ambayo haya yatatuonyesha hatua hizo, kisha baada ya hapo tutalichukua andiko moja, kisha tutaanza kulifafanua kutokana na maandiko mengine ya neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni neno linalojielezea lenyewe. Hapa nitasoma maandiko matatu ambayo ndiyo yataweza kutuongoza katika kipengele chetu cha siku ya leo, kipengele ambacho kinasema hatua za kuionyesha siri ya Mungu. Andiko la kwanza nitasoma katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 2 na wa 3. Twende pale rafiki yangu katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 2 na wa 3. Hapo katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 2 na wa 3, neno la Mungu linasema, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Maandiko yanatuambia kwamba tunapaswa kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Andiko la pili ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16. Andiko la pili ambalo tutakwenda kulichambua ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa ana haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Maandiko yanasema bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hili ni andiko la pili ambalo tutakwenda kulichambua. Andiko la tatu ambalo tutakwenda kulichambua ni Wakolosai. Kitabu chake ni cha Wakolosai, Wakolosai 1 mstari wake ni wa 26 na 27. Twende pale Wakolosai 1 mstari wake ni wa 26 na 27. Neno la Mungu linasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Maandiko yanasema siri ni Kristo ndani ya waumini, na ni hiyo siri ndiyo tumaini la utukufu. Basi sasa tutaanza hatua moja moja. Kama tulivyoweza kuyasoma maandiko hayo, maandiko hayo yanatuonyesha kwamba Yesu ni siri ya Mungu. Maandiko hayo yanatuonyesha kwamba Yesu ni siri ya Mungu, yaani Kristo. Kristo ni siri ya Mungu. Kristo ni siri ya Mungu. Sasa andiko la kwanza katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake wa 2, hapa litatuonyesha hatua ya kwanza. Tunaanza sasa kulichambua andiko hili ambalo tumelisoma katika Wakolosai 2 mstari wake wa 2.
Linasema, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Maandiko yanasema tunatakiwa kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Kwa hiyo Kristo yeye ni siri ya Mungu. Kwa hiyo Kristo ni siri ya Mungu. Sasa hapa katika andiko hili linatuonyesha jambo lifuatalo kwamba Kristo ni siri ya Mungu hata kabla hajaja hapa duniani. Kwanza ifahamike hivi, jina Kristo ni jina ambalo amelitumia Yesu kabla hajakuwepo hapa duniani. Ndiyo, hili jina Kristo ni jina ambalo Yesu amelitumia kabla hajakuwepo hapa duniani. Ni wazi kabisa katika uwepo wa Kristo, maandiko yanatuambia katika Wakolosai 1:17. Maandiko yanatuambia katika Wakolosai 1:17. Maandiko yanatuambiaje hapo? Katika kitabu cha Wakolosai 1:17, hapa neno la Mungu linatuambia, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Maandiko yakitueleza kuhusu Kristo yanasema amekuwepo kabla ya vitu vyote. Kwa hiyo Kristo amekuwepo hata kabla ya kiumbe chochote akijaumbwa. Kristo amekuwepo hata kabla ya malaika. Kristo amekuwepo hata kabla ya malaika. Sasa Kristo akiwepo, uwepo wake hata kabla ya malaika, yeye ni siri ya Mungu. Yeye ni siri ya Mungu. Kwa hiyo Kristo amekuwa siri ya Mungu hata malaika awapo, hata kiumbe chochote akipo. Kristo tunatakiwa kumtambua kama siri ya Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kuionyesha siri ya Mungu, kwamba siri hii ya Mungu ambayo ni Kristo, Kristo amekuwa siri ya Mungu hata kiumbe chochote akija kuwepo. Hata kiumbe chochote akija kuwepo, Kristo amekuwa ni siri ya Mungu. Kama tulivyosoma katika Wakolosai 1 mstari wake ni wa 17, yametuonyesha, andiko hili limetuonyesha kwamba naye amekuwepo kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikamana katika yeye, kwamba Kristo amekuwepo kabla ya vitu vyote. Kristo amekuwepo kabla ya vitu vyote. Na tukilianzia fungu hilo mstari wa 15 mpaka wa 17 katika Wakolosai hiyo, Wakolosai 1 mstari wa 15 mpaka wa 17, anasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, usultani, enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Maandiko yakitueleza kuhusu Kristo yanatuambia kwamba yeye, katika yeye vitu vyote vimeumbwa. Katika yeye vitu vyote vimeumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo chini duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana. Anasema vitu vyote vimeumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo tunaona kwamba uumbaji umefanyika kupitia Kristo na vitu vyote vimeumbwa kwa ajili ya Kristo. Na hapo maandiko yanatueleza jambo hilo. Na si hivyo tu kwamba vitu vimeumbwa vyote kupitia Kristo, na ndiyo tunakuja kuona katika fungu la 14 hapo hapo anasema katika hiyo Wakolosai 1:14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi, na kupitia huyo Kristo ndipo tuna ukombozi. Kwa kupitia Kristo vitu vyote vimeumbwa. Hilo ni fungu la 16, anasema maana katika yeye vitu vyote vimeumbwa. Fungu la 14 anasema kupitia Kristo, kupitia yeye ndipo ukombozi umewezekana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ameumba kupitia Kristo na Mungu amekomboa kupitia Kristo.
Na hapo ndiyo tunaona kwamba katika Kristo, Kristo yeye ni siri ya Mungu. Uumbaji umeanza kwa Kristo na ukombozi umefanyika kupitia Kristo. Yaani kwa maana ya kwamba uumbaji umefanyika kupitia Kristo na ukombozi nao umefanyika kupitia Kristo. Tukiendelea kuangalia juu ya uwepo wa Kristo katika kitabu cha Petro, Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 20. Twende pale rafiki. Katika kitabu cha Petro, Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema katika Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 20, anasema naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini amefunuliwa mwisho wa zamani hizi kwa ajili yenu. Naye amejulikana kweli tangu zamani, naye amejulikana tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini amefunuliwa mwisho wa zamani hizi kwa ajili yenu. Kwa hiyo Yesu amejulikana kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, na ieleweke ni kabla ya kiumbe chochote akija kuwepo, amejulikana na amekuwa akijulikana, na yeye amekuwa ni siri ya Mungu hata kabla misingi ya dunia haijawekwa, hata kabla ya kitu chochote akija kuwepo. Ndipo katika mstari wa 18 katika hiyo hiyo Petro naanza sasa fungu la 18 naenda fungu la 20, anasema kwamba nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini amefunuliwa mwisho wa zamani hizi kwa ajili yenu. Maandiko yanatuambia tumekombolewa kupitia Kristo, na yanatueleza kwamba yeye amekuwepo kabla zamani, amekuwepo tangu zamani, tangu zamani. Amekuwepo tangu zamani, amefunuliwa kwa sasa kwa ajili yetu. Amefunuliwa kwa sasa kwa ajili yetu. Na sasa Kristo amekuwa ni siri ya Mungu, na ingetakiwa pale kwa Mungu au pale katika Mungu Kristo aweze kujulikana kama madaraka ya siri. Na leo Kristo anapohubiriwa inapaswa ifahamike kwamba kwa Mungu ipo madaraka ya siri ambayo ingelitakiwa kueleweka. Hili ni fungu la Waefeso 3 mstari wake wa 9. Twende pale katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 3 mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu linasema, na kuangazia watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote, na kuangazia watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Fungu hili linasema na kuwaangazia watu wote wapate kujua habari za madaraka, za mamlaka ya siri ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Kwa hiyo hapa kuna madaraka ya siri ambayo ilikuwa imestirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote tangu zamani zote. Kwa hiyo hii inatakiwa iweze kujulikana. Hii inatakiwa iweze kujulikana, na ambayo madaraka hiyo ni Yesu Kristo. Na ukisoma fungu hili vizuri kwenye lugha ya Kiingereza hapo utaweza kuona hasa katika huo mstari anasema Mungu aliyeviumba vitu vyote kupitia Kristo. Kilisoma andiko hilo katika Biblia ya Kiingereza, Biblia ya King James Version. Kwa hiyo Kristo ni madaraka ya asili ambayo imestirika katika Mungu. Ni madaraka ya asili ambayo imestirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote kupitia hiyo madaraka ya asili ambayo ni Kristo. Na ndiyo maana hapa viumbe wangelitakiwa waelewe jambo hili na wanadamu wanatakiwa wafunuliwe jambo hili. Na leo wakati Kristo anapohubiriwa kwa mujibu wa kitabu cha Warumi, Na leo Kristo anapohubiriwa kwa mujibu wa kitabu cha Warumi, kitabu ni cha Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Neno la Mungu linasemaje? Warumi 16:25. Neno la Mungu linasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote, kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Anasema sasa na atukuzwe yeye awezaye kufanya imara sawasawa na injili yangu kwa kuhubiriwa kwake Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele. Kumbe kuhubiriwa leo kwa Kristo katika ulimwengu ni ufunuo wa siri ambayo ilikuwa imestirika tangu zamani za milele. Hivyo tangu zamani za milele kuna siri ya Mungu ambayo ni Kristo. Leo wakati habari hizi za Kristo zinapokuwa zikifundishwa, wakati hizi habari za Kristo zinapokuwa zinahubiriwa, ni ufunuo wa hiyo siri ya ambayo ilikuwa imestirika tangu zamani za milele. Na siri hiyo ya Mungu kwa mujibu wa Wakolosai 2 mstari wake wa 2 tumesoma kwamba ni Kristo. Na hapa ndipo sasa tulingetakiwa tuweze kuelewa kuhusu uwepo wa Kristo. Tungetakiwa tuweze kuelewa kuhusu uwepo wa Kristo. Katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 3 mstari wake wa 14 tunapata jambo lifuatalo. Katika kitabu cha Kutoka mstari wake wa 3, Kutoka sura ya 3 mstari wake wa 14, neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Hapa tunaona ni kipindi kile Mungu anamtokea Musa. Mungu anamwambia Musa kwamba mimi niko, nenda kawaambie wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Hili jina mimi niko ni jina linaloonyesha kuwepo siku zote. Mimi niko. Sasa jina hili ni la nani? Hapa tunaona Mungu anamtokea Musa, anamwambia kwamba mimi niko amenituma kwenu. Jina hili mimi niko ni jina la nani? Kwa mujibu wa kitabu ni cha Yohana, kwa mujibu wa kitabu ni cha Yohana 8:58. Kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 8 mstari wake ni wa 58. Twende pale. Yohana 8 mstari wake ni wa 58. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Yohana Injili 8 mstari wake ni wa 58, neno la Mungu linasema, Yohana 8 mstari wa 58, Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Yesu hapa anaongea na Wayahudi, anawaambia Wayahudi kwamba yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Anawaambia Wayahudi kwamba kabla ya Ibrahimu hajakuwepo, yeye yuko. Yeye yuko. Kwa hiyo Yesu ndiye anaitwa mimi niko. Hili jina mimi niko ni jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo uwepo wa Kristo amekuwepo hata kabla ya Ibrahim kuwako. Yesu anawaambia Wayahudi katika fungu la 59, basi wakaokota mawe ili wampige, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Wayahudi wakataka wampige, lakini Yesu hakuwa anaongea uongo, maana yeye uwepo wake kama tulivyosoma umekuwepo kabla, umekuwepo hata kabla ya viumbe vyote. Sasa hapa niweze kueleza jambo lifuatalo. Hapa ndipo sasa tunagundua tatizo la Lucifer na kuingia kwa dhambi. Hapa ndipo pia tunagundua tatizo la Lucifer na kuingia kwa dhambi. Lucifer yani aliyeumbwa akiwa kiongozi wa malaika. Malaika huyu kosa ambayo alilifanya, aliweza kujifananisha yeye na Kristo. Hakuweza kuelewa kwa undani kwamba Kristo ni mimi niko, Na Kristo amekuwako kama nani? Kristo amekuweko kama nani? Hapa ndipo utagundua tatizo alilolifanya Lucifer, na hili limekuwa ni tatizo ambalo limekuwa likifanywa na viumbe vya Mungu kuhusu siri ya Mungu. Twende katika kitabu cha Yohana, maana tumeona hapo Mungu, wakati Mungu anamtokea Ibrahim, ni Mungu, Biblia inatuambia amemtokea Musa, sorry. Wakati Mungu amemtokea Musa kwenye ile Kutoka 3:14 anamwambia nenda kawaambie wana wa Israeli mimi niko amenituma kwenu. Alafu Yesu anakuja katika kitabu cha Yohana 8:58 anasema yeye jina hilo mimi niko ni lake. Kwa hiyo Yesu ndiye Mungu ambaye alimtokea Musa na yeye alikuweko. Kumbe Yesu amekuweko huko nyuma kama nani? Kama Mungu. Hebu twende katika Yohana Injili 1, kitabu cha Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vimefanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo maandiko yanatuambia hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia Yesu hapo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Maana tunajuaje ni Yesu? Mstari wa 14 katika hiyo Yohana 1 inatuambia naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo neno anayesemwa hapo ambaye amekuwepo kwa Mungu na amekuwa naye ni Mungu ni Kristo. Kwa hiyo Kristo ni siri ya Mungu, amekuwa pale kwa Mungu, lakini viumbe tungelitakiwa kumuelewa yeye ni Mungu. Na hili ndilo kosa alilolifanya Lucifer. Lucifer alishindwa kuelewa kikamilifu kwamba Yesu Kristo ni Mungu na yeye ndiye aliyemuumba. Kwa mujibu wa kitabu cha hii Yohana 1 mstari wake wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo hata Lucifer aliumbwa na Kristo. Kristo ndiye aliyemuumba na ni Mungu wake. Lakini Lucifer alishindwa kuielewa hii siri ya Mungu, na hapo akaweza kujifananisha na Kristo, akataka yeye aweze kuchukua madaraka ya Kristo, na hiyo ndio ikawa sababu ya anguko la Lucifer na malaika ambao waliweza kuikubali pia harakati hiyo. Kwa hiyo hapa ndio tunaliona tatizo la Lucifer, na tutakuja tuje tuone hili ndio limekuwa tatizo la viumbe kuhusu Kristo ambaye ni siri ya Mungu. Kwa hiyo Kristo amekuwa na Mungu na amekuwa ni Mungu. Amekuwa na Mungu na amekuwa ni Mungu. Hivi hii ndiyo tulitakiwa tuweze kuelewa. Tulitakiwa tuweze kuelewa. Na maandiko yametuambia katika ile Wakolosai 1 mstari wake wa 17 kwamba naye amekuwako kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikamana katika yeye. Amekuwepo kabla ya vitu vyote. Na hata katika andiko hili ambalo ni la Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 8 fungu la 6 hadi la 7. Wakorinto wa kwanza 8 fungu la 6 hadi la 7, neno la Mungu linakuja kutuambia kwamba Wakorinto wa kwanza, kitabu ni cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 6 hadi wa 7. Maandiko hapa yanatuambia kwamba kitabu ni cha Wakorinto, twende pale Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako, na sisi kwa yeye huyo. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Maandiko yanasema hivi, Mungu vitu vyote vimetoka kwake. Mungu vitu vyote vimetoka kwake. Lakini maandiko yanasema na ni Baba, vitu vyote vimetoka kwake. Na Baba tulijifunza huko nyuma, tunamrejelea kama Roho mmoja wa milele. Hata Yesu naye ametokana na Roho mmoja wa milele.
Tutapata masomo hapo nyuma. Hata Yesu naye ametokana na Roho mmoja wa milele. Na maandiko yanasema kwamba tuna Bwana mmoja ambaye ni Kristo, ambaye kupitia huyo vitu vyote vimekuwepo. Kwa hiyo vitu vyote vimekuwepo kupitia Kristo. Hata Lucifer amekuwepo kupitia nani? Kristo. Hata Lucifer amekuwepo kupitia Kristo. Na Kristo, japokuwa hapa tunaona maandiko yanatueleza kwamba yeye ni Bwana mmoja, yeye ni Bwana mmoja, lakini tunatakiwa kumtambua pia katika cheo chake halisi kwamba yeye pia anastahili kuitwa Mungu kwa mujibu wa Yohana 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Na hili limekuwa ni tatizo la viumbe kutokuielewa vizuri hiyo siri ya Mungu, na hicho ndicho kimekuwa sababu ya anguko la Lucifer. Alishindwa kuweza kuelewa kikamilifu juu ya habari ya Kristo, na hata akatafuta kujifananisha yeye na Kristo. Na hata Kristo alipokuwa amejishusha, maana Kristo alianza kuchukua hayo mabadiliko ya kujishusha tangu mbinguni. Hata Kristo alipokuwa amejishusha, na hata tutakapoona alipojishusha hata akawa mwanadamu, bado anastahili heshima zile zile ambazo anazistahili Baba. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya jambo hili, kwamba Kristo amekuwa siri ya Mungu hata kabla ya vitu vyovyote kuumbwa. Na malaika waliumbwa kabla yetu. Na hapa sasa hata Lucifer alishindwa kuielewa kikamilifu hii siri ya Mungu ambaye ni Kristo, na akatafuta kujifananisha yeye na Kristo. Na hiyo ndiyo ikawa sababu ya anguko. Hebu twende katika kitabu cha Ufunuo hapo uone jambo hili. Kitabu chake ni Ufunuo. Ufunuo. Twende katika kitabu cha Ufunuo. Tasoma Ufunuo 12. Ufunuo 12 kuanzia mstari wake ni wa 7 nitaenda mpaka mstari wake ni wa 12. Maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja nao na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kwamba ana wakati mchache tu. Maandiko hapa yanatuambia kulikuwa na vita mbinguni kati ya joka ambaye ni Lucifer, Shetani, na Kristo ambaye hapo amewakilishwa kama Mikaeli na malaika zake. Yaani hapa unaona kwamba Lucifer anapambana na muumbaji wake. Taweza kusema Lucifer alijua siri ya Mungu? Hapana, hakuweza kuijua hii siri ya Mungu. Ndiyo tunaona kwamba Lucifer anapambana na muumbaji wake. Lucifer anapambana na muumbaji wake. Na baada ya Lucifer kupambana na muumbaji wake alishinda? Hakuweza kushinda, aliweza kutupwa huku chini. Na maandiko hapa anasema wakati Lucifer anatupwa huku chini, sauti ya malaika wale waliobaki katika upande wa Mungu wakasema, sasa kumekuwako wokovu kwa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kristo wake, mti wa mafuta wake, mti wa mafuta wake, mamlaka yake yalitakiwa yatambulikane kama mamlaka ya Mungu mwenyewe. Kristo alitakiwa atambulikane kama Mungu. Mungu.
Kristo alitakiwa atambulikane kama Mungu kwa mujibu wa Yohana. Rudi Yohana 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Neno akiwa na Mungu anatakiwa atambulikane kama Mungu, na hapo ndipo utakapokuwa umeielewa siri ya Mungu. Lakini Lucifer hakuweza kumpa Kristo heshima zote kama Mungu wake, kama muumbaji wake, na hivyo Lucifer hakuweza kuifahamu hii siri ya Mungu. Kwa hiyo Kristo amekuwa siri ya Mungu hata kabla hajaja huku duniani. Naomba niende andiko la pili, ambayo ni hatua ya pili ya kuionyesha siri ya Mungu. Twende sasa tuone hatua ya pili ya kuionyesha siri ya Mungu. Kwa hiyo Kristo amekuwa siri ya Mungu hata kabla ya kiumbe chochote kuumbwa. Na wakati malaika wakiumbwa wamemkuta Kristo akiwa ni siri ya Mungu, na Lucifer kwa kutokuielewa vizuri siri ya Mungu aliingia katika uasi. Sasa twende tuone hatua ya pili ya siri hii. Nao tutaona tena tatizo hapa tena linajitokeza katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wake wa 16. Twende hapo, ndio tunaona hatua ya pili ya siri hii. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16. Twende hapo. Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasemaje? Katika Timotheo wa kwanza 3 mstari wake wa 16, neno la Mungu linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Fungu hili la Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16 linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Sasa fungu hili tulichambue, linaonyesha pia kuhusu siri ya Mungu. Tena linasema siri ya utauwa ni kuu. Hapo vimetajwa vipengele 6 katika fungu hili. Naomba tutavipitia kwa ufupi kipengele kimoja baada ya kingine. Sasa tuanze kulisoma tena fungu hili tuvione hivyo vipengele. Anasema bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Kipengele cha kwanza, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kipengele cha pili, akajulikana kuwa ana haki katika roho. Kipengele cha tatu, akaonekana na malaika. Kipengele cha nne, akahubiriwa katika mataifa. Kipengele cha tano, akaaminiwa katika ulimwengu. Kipengele cha sita, akaaminiwa katika, akachukuliwa juu katika utukufu. Tuanze na kipengele cha kwanza ambacho anasema Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Ni Mungu gani ambaye huyu alidhihirishwa katika mwili? Katika kile kitabu cha Yohana Injili 1 mstari wake wa 14, maandiko yanatuambia kwamba naye neno alifanyika mwili. Naye neno alifanyika mwili. Katika hiyo hiyo Yohana 1 mstari wake wa kwanza kwenda wa pili kinasema neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni Kristo, alikuwa Mungu aliyekuwa pamoja na Mungu, alifanyika mwili. Kwa hiyo neno alifanyika mwili. Kwa hiyo aliyefanyika mwili ni Kristo. Kristo alifanyika mwili, ambaye maandiko yanatuambia kwamba Mungu alifanyika mwili. Kwa hiyo Mungu aliyedhihirishwa katika mwili ni Kristo. Kristo ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Sasa iliwezekanaje Mungu kufanyika mwili? Hiyo ni siri hapo. Hiyo ni siri hapo. Ndiyo anatuambia kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hebu tupitie vipengele hivyo vya kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 7 mstari wake ni wa 14. Kitabu cha Isaya 7 mstari wake ni wa 14, neno la Mungu linasema, Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mtoto mwanamume, naye utamuita jina lake Imanueli. Huu ni utabiri. Maandiko yanasema Bwana atatupa ishara na bikira atachukua mimba na atamzaa mtoto ambaye atakuwa akiitwa Imanueli. Twende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 1 mstari wake ni wa 23. Mathayo 1 mstari wake wa 23 anasema, tazama bikira. Tuanze mstari wake wa 21 ili tuelewe. Tuanze Mathayo 1, tuanzie mstari wake wa 21 twende mpaka 23. Naye atamzaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu. Naye atamzaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa mjumbe wa nabii Isaya. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Yesu wakati anazaliwa, ndiye huu utabiri ulikuwa ukimuhusu yeye kwamba ataitwa Imanueli. Kwa hiyo jina la Yesu anaitwa Imanueli, yani Yesu ni Mungu pamoja na sisi, na kupitia Yesu ndipo Mungu Baba amekuwa pamoja na sisi, ila Yesu ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Kwa hiyo Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, na ilitakiwa, japokuwa Yesu anautoa ubinadamu, neno akafanyika mwili, ilitakiwa wanadamu waweze kumtambua katika cheo chake hasa. Wanadamu walibidi waweze kumtambua katika cheo chake hasa. Kama kule mbinguni malaika walitakiwa wamtambue katika cheo chake hasa, na huku duniani wanadamu tulitakiwa tumtambue katika cheo chake hasa. Sasa ilikuwa imetabiriwaje atakapoweza kuwa amezaliwa? Katika kitabu cha Isaya, Isaya 9:6, kitabu cha Isaya, Isaya 9:6 anasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamme, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Kwa huyu mtoto ambaye ni mwanamme, na ni kwa ajili yetu wapendwa, ndipo neno alifanyika mwili. Sasa wakati neno anafanyika mwili, ndipo tunapewa mtoto mwanamme. Wakati tunapewa mtoto wa mwanamme, vyeo vyake tunavyotakiwa kumtambua kwamba yeye ndiye mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele, ni Baba wa milele. Hivyo hata Yesu alipofanyika wanadamu, vile vyeo vyake, ile CV yake, alipaswa kutambulikana kama Mungu mwenye nguvu, alipaswa kutambulikana kama Baba wa milele. Na si ajabu hata Yesu alipofanyika mwili bado alikuwa ana haki ya kuitwa Mungu. Bado hata Yesu alipofanyika mwili alikuwa na haki ya kuitwa Mungu. Twende katika kitabu cha Yohana 20. Twende katika kitabu cha Yohana 20, Yohana 20 mstari wake ni wa 24 hadi 28 kulithibitisha jambo hilo kwamba Yesu hata alipouchukua wanadamu akaja akaonekana akiwa mwanadamu, alitakiwa aweze kuitwa Mungu pia. Yaani maana yake ni kwamba jina Mungu bado lilikuwa linamstahili. Twende katika kitabu cha Yohana Injili, kitabu ni cha Yohana Injili 20. Tuanzie mstari wake ni wa 24 mpaka mstari wake ni wa 28. Yohana Injili 20 mstari wa 24 hadi 28. Anasema, walakini mmoja ya wale senashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwepo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, na milango ilikuwa imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, Utie mikono, utazame mikono yangu, lete na mkono wako utie mbavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu. Hapa tunaona Tomaso baada ya pale kuwa Yesu amefufuka, wakati wanafunzi wenzake wakimwambia kwamba Yesu amefufuka, Tomaso hakuweza kusadiki. Sasa Yesu alipotokea alimuita Tomaso akamwambia, njoo sasa, weka mikono yako katika kovu zangu za misumari, chukua mkono wako weka katika mbavu zangu. Tomaso akajibu akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu hakumkemea, maana jambo hicho na cheo hicho ni cheo chake. Bado hata Yesu akiwa katika ubinadamu tulitakiwa kumtambua kwamba ni Mungu wetu. Ndiyo maana anaitwa Mungu pamoja na sisi. Ndiyo maana alitakiwa, ilikuwa imetabiriwa katika Isaya 9:6 ataitwa Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo hata nikimuita Mungu wangu, hilo jambo lilikuwa linatakiwa lieleweke hivyo. Sasa tumeona kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kipengele cha pili, akajulikana hana haki katika roho. Akajulikana ana haki katika roho. Sasa sikiliza, Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, kipengele cha pili cha lile fungu la Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16 kinasema akaonekana, anasema akajulikana ana haki katika roho. Yaani Kristo, yaani Kristo alipofanyika mwili, ungeweza kuzijua hizo CV zake, ungeweza kuyajua hayo mamlaka yake katika roho peke yake. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake akawauliza jambo. Hebu twende katika kitabu kile cha Mathayo 16 mstari wake ni wa 13 mpaka wa 17. Mathayo 16 mstari wake ni wa 13 kwenda mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni wa Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye wa mbinguni. Hapa Yesu anaenda na wanafunzi wake, anasema watu wananena mimi ni nani? Wanafunzi wanamwambia, wengine wananena wewe ni Eliya, wengine wananena wewe ni Yeremia, wengine wananena wewe ni mmoja wapo wa manabii. Kama leo watu wanavyosema, ukiuliza leo Yesu ni nani, wengine wanasema oh, ni nabii tu, oh, ni mtume tu, amezaliwa tu, ni mwanadamu aliyezaliwa tu kwa maajabu. Yesu anauliza wanafunzi wake, watu wananena mimi ni nani? Ndipo anawageukia wanafunzi wake anawauliza, na ninyi mnanena kuwa mimi ni nani? Na ninyi mnanena kuwa mimi ni nani? Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jibu la Yesu katika hiyo Mathayo 16 mstari wa 17, Yesu anamwambiaje? Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni wa Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe Petro kumtambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, aliyeleta huo ufunuo ni Baba wa mbinguni. Kimsingi pale jibu alikuwepo kwamba wakati Yesu alipowauliza, na nyinyi wanafunzi mnanena mimi ni nani, hakuna aliyekuwa na jibu. Ilibidi Baba wa mbinguni aweze kuleta ufunuo kwa Petro. Ndipo Petro anamtazama Yesu anasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Petro anapata ufunuo kutoka kwa Mungu, ndipo anamtambua Yesu. Ndipo hawezi kumtambua Yesu bila kufunuliwa. Maandiko yanasema akajulikana ana haki katika roho. Twende katika kitabu cha Wakorinto. Na tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, hapo ndugu zangu tunakiri yeye ana uungu. Yeye ndiye mmoja mwenye asili Ile ile ya Mungu. Hicho ndicho kilicholengwa hapo katika kukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, ni kukiri kwamba ni yeye ndiye aliye na asili na kiini kile kile cha Mungu. Twende katika kitabu cha. Kwa hiyo Yesu usingeliweza kumtambua, hata angelikuja leo ingelikuwa ni mtihani mkubwa. Yesu kutembea humu duniani, ameutoa wanadamu wengi, angetuambia mambo tungeweza kumpinga kama Wayahudi. Na hivyo hata katika kumkiri Kristo ilitakiwa ufunuliwe. Ndiyo maandiko yanasema Mungu alipodhihirishwa katika mwili, kipengele cha pili, alijulikana ana haki katika roho. Wakorinto wa kwanza 12:3. Wakorinto wa kwanza 12:3. Twende pale kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasema, Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake ni wa 3, anasema kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Wala hawezi mtu kukiri kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Na ilikuwa ni kwamba tangu Yesu aje duniani hata sasa hayupo mtu anayeweza kumkiri kikamilifu na katika kiukweli pasipo Roho wa Mungu kumsaidia. Yesu tunaweza tukamjua tu kwa kusaidiwa na Roho wa Mungu, ndiyo tunaweza tukaitambua nafasi yake hasa. Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 7, anasema naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 7 anasema naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Roho ndiye ambaye anaweza akamshuhudia Yesu. Wewe mwanadamu, pasipo kupewa Roho huwezi kumfahamu Yesu katika CV zake na vyeo vyake. Katika kitabu ni cha Yohana 15 mstari wake ni wa 26. Kitabu ni Yohana 15 mstari wake ni wa 26. Neno la Mungu linasemaje? Yohana 15 mstari wake wa 26, neno la Mungu linasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Kwa hiyo msaidizi atakapokuja, Roho wa kweli, huyo ndiye atakayemshuhudia kwamba Yesu ni nani. Swali lile ambalo liliulizwa na Yesu pale Kaisaria katika ile Mathayo 16 kuanzia 13 kwenda 16, swali hilo hata leo likiulizwa hayupo anayeweza kulijibu kikamilifu. Watu wananena mimi ni nani? Yesu anasema Roho atakapokuja ndiye atakayemshuhudia. Kwa hiyo Yesu huwezi kumwelewa katika CV zake bila Roho kumshuhudia ndani yako. Na ndiyo maana tunasema Yesu ni siri ya Mungu, na kwa hapo tuwe wapole. Twapasa ili kumwelewa Yesu kwenda pole pole na kwa kumwomba Mungu ndipo tunaweza tukamwelewa Yesu kikamilifu. Hata Yesu akasema Mathayo 11:27. Kitabu ni cha Mathayo. Kitabu ni cha Mathayo 11 mstari wake ni wa 27. Yesu anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Yesu anasema amekabidhiwa vyote na Baba yake, hakuna anayemjua Baba ila ni yeye, na hakuna anayemjua mwana ila ni Baba, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo ni mpaka ufunuo ndipo unaweza ukamfahamu Baba, ni mpaka ufunuo ndipo unaweza kumfahamu Kristo. Na hivyo hata Kristo alipofanyika mwili, maandiko yanasema akajulikana ana haki katika Roho, yani akajulikana vizuri kupitia Roho. Ni kupitia Roho peke yake ndipo tunaweza kumjua Kristo. Yaani kwa lugha nyingine ni kupitia Mungu peke yake kuleta ufunuo ndipo tunaweza kumjua Kristo. Ndiyo maana masomo yetu yanasema ufunuo wa uungu leo. Twende hatua ya tatu ya lile fungu la Timotheo wa kwanza 3:16. Hatua ya tatu alisema kwamba akaonekana na malaika.
Kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hatua ya pili akasema akajulikana na haki katika roho. Tatu, akaonekana na malaika. Akaonekana na nani? Na malaika. Tuende katika kitabu cha Luka. Luka 1, akaonekana na malaika maana yake ni nini? Luka 1. Luka 2, samahani. Kitabu ni cha Luka 2, tuanzie mstari wake wa 8 mpaka wa 15. Luka 2 mstari wake wa 8 mpaka wa 15 anasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao zamu, na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, akaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema za furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walipokuwa pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakamsifu Mungu akasema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na dunia na iwe na amani kwa watu wote walio waridhia. Maandiko yanasema hapa, kipindi kile Yesu anazaliwa walikuwepo wachungaji, walikuwa wakichunga huko. Malaika anakuja kuwaletea habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Anawaambia, leo nimewaletea habari njema za furaha. Leo katika mji wenu amezaliwa mkombozi. Hapa anatabiriwa Yesu kuja kuzaliwa. Hapa inatabiriwa Yesu kuja kufanyeje? Kuja kuzaliwa. Na wakati malaika akitoa habari kwa watu hao kwamba utaenda umkute mtoto mdogo amelazwa katika hori la ng'ombe, kundi la malaika mbinguni walishangilia. Yaani malaika walipokuwa wakimtazama Kristo akiwa katoto kadogo, siri hiyo iliweza kuwashangaza hata malaika. Malaika waliweza kujiuliza swali, imewezekanaje mkamanda mkuu wa mbinguni sasa yuko katika hori la ng'ombe kama katoto kadogo kasikojiweza? Kwa hiyo Yesu akaonekana na malaika, Kristo akaonekana na malaika. Hiyo Luka 2, twende mstari wake ule ni wa 52. Luka 2 mstari wake ni wa 52, anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mtoto huyu ambaye aliyezaliwa katika hori la ng'ombe aliendelea kukua katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu, aliendelea kukua. Malaika wa mbinguni walikuwa wakilishuhudia jambo lile, yaani ni kama kumbi zilikuwa zikigawanyika. Kulikuwepo na tamasha la mbinguni na tamasha la duniani. Tamasha la mbinguni ni malaika. Wao malaika waliobaki mbinguni, wakati walipokuwa wanamtazama Kristo, waliweza kumfahamu katika CV zake. Ndiyo Biblia inatuambia akaonekana na malaika tangu yule mtoto anazaliwa mpaka anafikisha miaka 12. Sasa anakwenda kubatizwa. Baada ya ubatizo anaihubiri Injili mpaka kufa kwake msalabani. Malaika wote walikuwa wakilishuhudia tukio hilo. Biblia inasema akajulikana na malaika, anasema kwamba akaonekana na malaika. Ila sasa wanadamu huku duniani wakawa hawamtambui. Malaika wao walikuwa wanamtambua, ila wanadamu hapa duniani wakawa hawamtambui. Katika kitabu cha Yohana, hebu ona jambo hili hapa duniani wanadamu wakawa hawamtambui. Yohana 1 mstari wake ni wa 12. Maandiko yanasema kwamba Yohana 1 mstari wake wa 9 na 10. Yohana Injili 1 mstari wake wa 9 na 10 anasema, kulikuwako neno halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako katika ulimwengu, hata katika yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Mungu. Maandiko hapa yanatuambia kwamba kulikuwa na nuru halisi inakuja katika ulimwengu. Hii nuru halisi ndiyo ambayo imeutengeneza ulimwengu na ndiyo ambayo imetengeneza hata malaika kule juu, lakini ulimwengu haukutambua. Kwa hiyo Yesu alipokuja alionekana na malaika, malaika walimtambua katika CV zake, lakini dunia haikuweza kumtambua katika vyeo vyake. Lakini kuna wengine waliompokea, na hata wale waliompokea hatua ya juu tuliyotoka, kwamba walifunuliwa na Roho, walifunuliwa na Mungu, ndiyo wakampokea, na ndiyo hao wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Na ni leo ni vile vile kumwelewa Kristo ni ufunuo. Bila ufunuo hayupo ambaye anaweza kumwelewa Kristo. Hatua nyingine ya fungu lile la Timotheo wa kwanza 3:16 inasema akahubiriwa katika mataifa. Akahubiriwa katika mataifa, kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili moja, akajulikana na malaika, anasema akajulikana, alidhihirishwa katika mwili, akajulikana ana haki katika roho, akaonekana na malaika tatu, akahubiriwa katika mataifa. Mungu gani aliyehubiriwa katika mataifa au nani aliyehubiriwa katika mataifa? Warumi 16:25. Warumi 16:25. Kitabu ni cha Warumi. Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Kitabu ni cha Warumi. Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Maandiko yanasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele. Kwa hiyo aliyehubiriwa hapa ulimwenguni ni Kristo. Na anasema wakati Kristo akihubiriwa kwa mujibu wa Warumi hii 16 mstari wa 25, ni siri iliyokuwa imestirika tangu zamani zote ilikuwa ikifunuliwa. Kwa hiyo Kristo ndiye aliyehubiriwa. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana na haki katika roho, akaonekana na malaika. 4, akahubiriwa katika mataifa. Kristo ndiye aliyepaswa ahubiriwe katika mataifa. Matendo 9:20. Twende hapo rafiki, kitabu cha Matendo, kitabu ni cha Matendo, Matendo 9:20. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Matendo, Matendo 9:20. Matendo 9:20, neno la Mungu linasema. Matendo 9 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, mara akamuhubiri Yesu katika sinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Mara akamuhubiri Yesu katika sinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hapa tunamuona Paulo. Paulo anamhubiri Yesu sasa baada ya kuongoka kwake. Anamhubiri katika masinagogi ya Kiyahudi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo aliyekuwa anahubiriwa ni Kristo, na nimekwambia wakati tunamhubiri Kristo kama mwana wa Mungu, kilicholengwa hapo ni kumhubiri kwamba ni yeye tu, ni yeye tu aliye na asili ya Mungu, aliye na kiini cha Mungu, aliye na tabia ya Mungu, aliye na mfanano wa Mungu, aliye sawa na Mungu. Hicho ndicho kilicholengwa katika kumhubiri Kristo kama mwana wa Mungu. Nasema tunamhubiri Kristo kama mwana wa Mungu, lakini unafahamu kwa nini hapo ahubiriwe kama kuwa mwana wa Mungu? Na nikuombe rafiki, endelea kufatana nami. Mambo haya tutaendelea kuyafafanua vyema wakati tunavyokuwa tunaendelea hapo mbele. Tuendelee na hatua ya tano ya fungu lile la Timotheo wa kwanza 3:16. Hatua ya tano inasema kwamba akahubiriwa katika hatua ya Hatua ya tano inasema kwamba akaaminiwa katika ulimwengu. Akaaminiwa katika ulimwengu, yaani Mungu akaaminiwa katika ulimwengu. Mungu akaaminiwa katika ulimwengu. Sasa ni Mungu gani huyu ambaye aliaminiwa katika ulimwengu? Yaani Mungu aliaminiwa katika ulimwengu. Some mafungu yafuatayo ili kuthibitisha jambo hili. Nani alitakiwa kuaminiwa katika ulimwengu? Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 15. Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 15. Neno la Mungu linasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 15. Neno la Mungu linasema, kila akirie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Kila anayekiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo tunatakiwa tukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye anayeamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Hayupo atakayeweza kuushinda ulimwengu kama aamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliyeaminiwa kama katika ulimwengu, aliyedhihirishwa katika mwili na akaaminiwa katika ulimwengu ni Kristo, na tunamwamini yeye ni mwana wa Mungu. Naye mwenyewe akasema katika Yohana Injili 14:1, katika Yohana Injili 14:1, twende pale Yohana Injili 14:1, Yohana Injili 14 mstari wake wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yesu anasema kwamba tunamwamini Mungu na tumwamini na yeye. Sasa sikiliza rafiki, Biblia hii iliandikwa kwa kusudi moja kuu, upate kumwamini Yesu katika CV zake, upate kumwamini Yesu katika vyeo vyake, upate kumwamini Yesu katika nafasi zake, upate kumjua Yesu katika uhalisia wake na jinsi alivyo. Sasa tulithibitishe hilo. Kwa nini Biblia iliandikwa na kwa nini miujiza na ishara alizozifanya Yesu ziliandikwa? Twende katika kitabu ni cha Yohana 20 fungu la 30 na 31. Yohana 20 fungu la 30 na 31. Yohana 20 fungu la 30 na 31 anasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kumwamini muwe na uzima katika jina lake. Anasema basi kuna ishara nyingi alizozifanya Yesu ambazo hazikuandikwa katika kitabu hiki. Kwa katika Biblia si ishara zote alizozifanya Yesu zimeandikwa, lakini kusudi ya hizi ishara ambazo zimeandikwa ni lipi? Kwamba tupate kuamini Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, na kupitia kuamini jambo hilo tupate kuwa na uzima katika Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiye kiini cha maandiko. Maandiko yote yaliandikwa ili kumshuhudia yeye. Maandiko yote yaliandikwa ili kumshuhudia yeye. Maandiko yote yaliandikwa ili aweze kumshuhudia Kristo. Hebu tusome katika Yohana Injili 5. Yohana Injili 5. One tatizo la Wayahudi hapa. Yohana Injili 5. Yohana Injili 5 mstari wa 38 na 39. Anasema, mwayachunguza maandiko Kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Hayo ndiyo yanayonishuhudia. Fungu la 40, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Yesu anawaambia Wayahudi, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani mna uzima wa milele ndani yake. Anasema hayo maandiko ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hiyo maandiko yanamshuhudia Yesu. Anasema twende kwake tupate kuwa na uzima. Kama umeisoma Biblia na Biblia isipokukuongoza kumjua Yesu, kumjua katika CV zake, kumjua katika vyeo vyake, usomaji wako wa maandiko ni batili na utakupoteza. Maana Biblia, neno la Mungu, liliandikwa ili kumshuhudia yeye. Yesu anasema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani mna uzima wa milele ndani yake. Ni hivi, maandiko hayo yananishuhudia mimi, kisha nyie muje kwangu mimi mpate kuwa na uzima. Kitabu ni cha Yohana. Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 16. Yohana Injili 3 mstari wake wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu. Tunajua aliupendaje? Kwa maana alimtoa mwanae. Kwa upendo wa Mungu unaonekana kwa kumtoa mwanae. Amemtoa mwanae ili iweje? Amemtoa mwanae ili tumwamini. Tumwamini ili iweje? Tuweze kupata uzima wa milele. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Yesu, ndipo tunaweza kupata uzima wa milele. Na katika kumwamini Yesu inaambatana na katika kumjua yeye hasa ni nani. Yeye hasa ni nani na cheo chake ni kipi? Kwa hiyo Biblia iliandikwa ili tumwamini Yesu na tumjue Yesu, tumjue katika CV yake, tumjue katika vyeo vyake, tumjue katika sifa zake. Hapo ndipo tunaweza tukaupata uzima wa milele. Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 40. Yohana Injili 6 mstari wake wa 40. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mapenzi ya Mungu ni kwamba yeyote amtazame mwana na muamini yeye, na kupitia kumtazama mwana na kumwamini yeye ndipo tunakuwa na uzima wa milele, na yeye ndiye atatufufua siku za mwisho. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Yesu. Na utaweza kusema nani anatakiwa aaminiwe ili wokovu uje? Nani inatakiwa aaminiwe ili wokovu uje? Nani inatakiwa aaminiwe ili wokovu uje? Matendo 16. Kitabu ni cha Matendo 16:30 na 31. Matendo 16 mstari wake ni wa 30 na 31. Nani aaminiwe ili wokovu uje? Neno la Mungu linasema katika Matendo 16 mstari wake ni wa 30 na 31. Neno la Mungu linasema, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Naweza kuniuliza rafiki, je, nifanye nini niweze kuokoka? Jibu ni mwamini Bwana Yesu, wewe na nyumba yako utaokoka, ndipo utaokolewa. Hayupo atakayeokolewa bila kumwamini Bwana Yesu. Na kumwamini Bwana Yesu, nimekwambia, ni kumjua pia katika CV zake, ni kumjua katika vyeo vyake, ni kumjua katika sifa zake, ni kumjua katika tabia zake, ni kumjua katika uwepo wake. Kwa hiyo Injili ipo katika kumjua Yesu. Twende hatua ya sita ya fungu lile. Hatua ya sita ya fungu lile la Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16. Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16. Hatua ya sita anasema haka Mungu, yani akachukuliwa juu katika utukufu, kwamba Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Kipengele cha sita anasema Kwamba akachukuliwa juu katika utukufu. Sasa ni nani alichukuliwa juu katika utukufu? Kitabu ni cha Matendo. Kitabu ni cha Matendo. Kitabu ni cha Matendo 1 mstari wake wa 8 hadi wa 11. Twende pale. Nani ambaye alichukuliwa juu katika utukufu? Kitabu ni cha Matendo, Matendo 1 mstari wake wa 8. Twende mpaka mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho yao, walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kwa hiyo ni Yesu ndiye alichukuliwa juu katika utukufu baada ya Yesu kuwapa wanafunzi ahadi kwamba wanafunzi wake watapokea Roho Mtakatifu, ndipo watakuwa mashahidi wake. Yesu akiisha kusema maneno hayo, Biblia inatuambia kwamba akachukuliwa juu na malaika katika utukufu. Sasa tulirudie lile fungu la Timotheo wa kwanza 3:16. Turudi tena kwenye lile fungu nikuonyeshe hapa jambo. Turudi kwenye lile fungu, maana bado ndio nilikuwa nikilichambua. Bado nilikuwa nikichambua Timotheo wa kwanza 3:16. Rudi tena pale katika Timotheo wa kwanza 3:16. Sasa twende tuone pale. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16 anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Anasema na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Moja, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Tumethibitisha Mungu aliyedhihirishwa katika mwili ni Kristo. Mbili, akajulikana hana haki katika roho. Tumethibitisha Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, lakini ungeliweza kumjua ana haki, ungeweza kumjua kwamba ni Mungu mpaka ufunuliwe na roho. Akaonekana na malaika. Tatu, Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, lakini alionekana na malaika. Malaika yani ni malaika waliweza kutambua yeye ni nani. Dunia, watu wengi katika dunia hawakuweza kumfahamu, lakini malaika waliweza kumjua. Tangu alipozaliwa katika hori la ng'ombe, anaongezeka katika kimo akikua, na mpaka anatembea katika duniani, mpaka anabatizwa pale, na mpaka anaenda kufa msalabani. Malaika wa mbinguni walikuwa wakimjua. Maandiko yanasema Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Tatu, akaonekana na malaika. Nne, Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, akahubiriwa katika mataifa. Tumethibitisha ni Yesu ndiye anapaswa ahubiriwe katika mataifa. Nani tunapaswa tumuhubiri? Injili ni kuhubiri habari za Yesu. Hiyo ni Warumi 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Kasome hapo rafiki. Warumi 1:1 hadi 3 inaeleza kuhubiri Injili ni kuhubiri habari za mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ndiye Mungu aliyezalishwa katika mwili, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu. Nani tunaye anayepaswa kuaminiwa katika ulimwengu? Ni Yesu. Bila kumwamini Yesu hakuna uzima, na anayetakiwa aaminiwe katika ulimwengu ni Yesu. Akachukuliwa juu katika utukufu. Sita, Yesu ndiye alichukuliwa juu katika nini? Utukufu. Kwa hiyo fungu hili linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Moja, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mbili, akajulikana na haki katika roho. Tatu, akaonekana na malaika. Nne, akaaminiwa katika mataifa. Tano, akahubiriwa katika ulimwengu. Sita, akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hiyo Yesu ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, na vipengele vyote sita vyote vinafafanuliwa na maandiko.
Sasa nini nataka kusema? Nini nataka kusema ili niweze kufunga? Andiko moja lililobaki nitalifafanua katika kipindi kinachofuata. Kwa ajili ya muda, andiko lililobaki nitalifafanua katika kipindi kinachofuata. Sasa sikiliza. Wakati Yesu, kwa hiyo Yesu ni siri ya Mungu katika hatua ya pili ifuatayo. Wakati Kristo alipofanyika kuwa mwili, bado aliendelea kuwa siri ya Mungu. Tuliona kwamba huko kabla Kristo ni siri ya Mungu na Lucifer alishindwa kuelewa. Na sasa ona tena, Kristo anapofanyika kuwa mwanadamu ni siri ya Mungu. Watu wengi hawakuweza kuelewa. Hata leo wanadamu wengi hawakuweza kuelewa. Sasa angalia hapa tatizo la mwanadamu, tatizo la wanadamu, tatizo la Lucifer ndio limekuwa tatizo la wanadamu. Sasa ona, wakati Yesu Kristo alipofanyika kuwa mwili alibakia kuwa siri ya Mungu. Sasa ona tatizo la wanadamu na upate kulifananisha na tatizo la Lucifer. Napokwenda kumalizia, tukalione tatizo la wanadamu. Yohana Injili 10, tusome mstari wa 30 hadi 33. Yohana Injili 10 mstari wake ni wa 30 hadi 33. Anasema kwamba Yohana Injili 10 mstari wake ni wa 30 hadi 33. Anasema, mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe ili wampige. Yesu akajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya umungu. Ona Wayahudi hapa, Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Wayahudi hawakumwelewa Yesu kwamba yeye na baba yake wako na usawa. Wayahudi wakaokota mawe ili wampige. Sasa Yesu akawauliza, kwa nini mnataka kunipiga kwa mawe? Akasema, sisi tunataka tukupige kwa mawe kwa sababu unakufuru. Wewe ni mwanadamu na unajifanya kwamba wewe ni Mungu. Lakini Yesu kwani alikufuru? Hapana. Shida ni nini? Wayahudi hawakumuelewa. Na leo wanadamu wengi hawamuelewi. Shida ni ile ile. Kristo amekuwa ni siri ya Mungu na amekuwa aeleweki kwa wanadamu. Ona tena kitabu cha Yohana 8. Kitabu ni cha Yohana 8. Kitabu ni cha Yohana 8. Ona tena jambo hili. Kitabu ni cha Yohana 8 mstari wa 58 hadi 59. Tena nianzie Yohana 8, nianzie mstari wa 56. Yohana 8 mstari wa 56. Ona tena Yesu akiongea na Wayahudi. Yohana 8 56. Tusome mpaka 59. 56 anasema, Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe haujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Basi Wayahudi wakaokota mawe ili wampige, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Yesu hapa anawaambia Wayahudi, Ibrahimu baba yenu aliona siku yangu na akashangilia. Wayahudi wanamuuliza swali, wewe haujafikisha miaka 50 unasema umemuona Ibrahimu? Yesu anawaambia, sikilizeni, Ibrahimu yeye hayupo, mimi nilikuwepo. Angalia Ibrahimu anazaliwa lini na Yesu anazaliwa lini. Lakini Yesu hapa anasema Ibrahimu hakuwepo, mimi nipo. Yesu alikuwa anadanganya. Tena akasema mimi niko. Akalisema lile jina ambalo Musa aliambiwa na Mungu pale alipomtokea katika Kutoka 3:14 kwamba Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambie Waisraeli, mimi niko, amenituma kwenu. Hapa tunamuona Yesu anawaambia Wayahudi, mimi niko hata kabla ya Ibrahimu. Wayahudi wakasema huyu sasa anakufuru, wakaokota mawe ili wampige. Tatizo ni nini? Hawakumuelewa Yesu. Je, ni kweli mambo haya Kristo hakueleweka?
Kwa hiyo Kristo amekuwa siri ya Yesu. Kristo amekuwa ni siri ya Mungu mbinguni. Mbinguni huko tatizo lilitokea la kutokumuelewa Kristo. Lucifer na malaika zake hawakumuelewa Kristo. Kristo akawa siri ya Mungu mbinguni na ameendelea kuwa siri ya Mungu huku duniani. Amekuja tena duniani, wanadamu hawajamuelewa tena. Wanadamu ambao walikuwa ni watu wake wakapelekea hata wakamuua msalabani. Sasa ona, ni kweli hawakumuelewa. Kitabu ni cha Yohana. Kitabu ni cha Yohana Injili 1. Yohana Injili 1 anza fungu la 9 twende la 12. Yohana Injili 1 mstari wake wa 9 kwenda wa 12. Anasema kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako katika ulimwengu, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, hao ndio waliaminio jina lake. Maandiko yanasema kulikuwa na nuru halisi anakuja katika hii dunia, na yeye kupitia yeye vitu vyote vimekuwepo, lakini ulimwengu haukumtambua. Fungu la 3 hapa anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Yaani aliyeufanya huu ulimwengu alikuja hapa duniani. Sasa walio wake ambao walikuwa wanategemea ni watu wake hawakumpokea. Taifa ambalo lilikuwa kwa muda mrefu limefundishwa na Mungu, taifa la Wayahudi halikumpokea, lakini walikuwepo wachache waliompokea, na kwenyewe ni kwa ufunuo. Na wale waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo waliompokea hao walipewa uwezo wa kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Na anasema alikuja kwake. Dunia hii ni mali yake. Yeye ndiye aliyeufanya ulimwengu, yani aliyeufanya ulimwengu huu. Sasa akawa anatembea katika barabara za ulimwengu huu akiwa ni kama mwanadamu, amejishusha na hawakumtambua. Alijishusha, na ni kweli alijishusha. Twende kitabu cha Wafilipi hapa kwenda kumalizia maandiko haya. Kitabu ni cha Wafilipi. Kwa hiyo tatizo lililotokea mbinguni la kutokumfahamu Yesu limetokea tena duniani. Kristo hakika ni siri ya Mungu. Kitabu ni cha Wafilipi, ni kweli alijishusha. Kitabu ni cha Wafilipi, Wafilipi 2 anza fungu la 5 kwenda la 7. Kitabu ni cha Wafilipi, Wafilipi 2. Kitabu ni cha Wafilipi, Wafilipi 2 kuanzia fungu lake la 5 hadi fungu lake la 7 hadi fungu lake la 8. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa si kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, hata akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Maandiko yanatuambia tuwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo Yesu alikuwa yuko sawa na Mungu na akaacha uungu akaja akawa mwanadamu, na alipoonekana mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii. Sasa tatizo, alipoonekana mwanadamu watu wake hawakumtambua. Watu wake hawakumtambua. Sasa sikilizeni rafiki, japokuwa Yesu amefanyika mwanadamu, tunatakiwa kumtambua yeye bado ni Mungu. Yeye bado ana CV ile ile. Yeye bado ana cheo kile kile. Yeye bado ana cheo kile kile. Kitabu ni cha Yohana. Yohana Injili 5. Yohana Injili 5.
Mstari wake ni wa 22 na 23. Ni heshima gani sasa alistahili Yesu wakati alipofanyika mwanadamu? Ni heshima gani alistahili Yesu wakati alipofanyika mwanadamu? Yohana 5:22 na 23. Anasema tena, Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomuheshimu Baba. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa wamheshimu mwana vile vile kama wanavyomheshimu Baba. Heshima ile ile inayotolewa kwa Baba ndio inayotolewa kwa mwana. Jambo hili ndiyo sababu ya uasi. Heshima ile ile iliyokuwa inatolewa kwa Mungu Baba kule juu mbinguni ndiyo ilikuwa inatakiwa itolewe kwa Kristo. Lusifa akakataa. Hapa duniani inasemwa heshima ile ile inayotolewa kwa Mungu Baba inatakiwa itolewe kwa Yesu. Wayahudi wanakataa. Na leo hata kuna watu wengi bado wanakataa Yesu si mwanadamu tu. Tatizo kutokuielewa siri ya Mungu ndiyo limekuwa tatizo la viumbe. Tatizo la viumbe imekuwa ni kutokuielewa siri ya Mungu. Kwa hiyo Yesu anastahili heshima zile zile za Mungu. Nithibitishe katika kitabu cha Yohana Injili, fungu langu la maandiko la mwisho napokwenda kumaliza. Yohana Injili 20, Yohana Injili 20 mstari wake ni wa 28, unasema, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa hiyo yeye ni Bwana na Mungu. Basi tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa kutufunulia mambo haya. Mwezeshe mtazamaji akujue, akuelewe. Katukutanishe katika kipindi kingine. Tunaomba hayo machache kupitia jina la Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya Esidia ikuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Sio agizo la mitume bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.